Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Ya, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa kila habari tunayokupatia. Na mambo yanazidi kuwa mazuri, wanakwambia baada ya majonzi ya muda mrefu ya Watanzania, yani timu yetu ya taifa chini ya kocha ambaye kiukweli wengi wamefurahia kufukuzwa, yani kufungashiwa virago vyake. Tunazungumzia Emmanuel Amunike, mzee wa kukaba tu bila kujua ni namna gani ya kufunga. Sasa ameletwa kocha mwingine ambaye ni Etienne Ndayiragije ambaye anazijua fitina za Bongo na anajua mpira wa kibongo unataka nini, pia anajua. Na bahati nzuri zaidi ni kwamba Nadir Haroub Cannavaro ni meneja mpya wa timu ya taifa ya Tanzania. Pia kocha msaidizi wanasema ni yule yule kipenzi cha watu wengi, hasa wa kutoka upande wa pili wa Msimbazi, yani tunazungumzia Suleimani Matola, huku akisaidiana na Juma Mgunda. Wote hao wako katika benchi la ufundi la timu ya taifa ya Tanzania. Hiyo inamaanisha kwamba saizi kila ninayekutana naye ni kwamba timu itakuwa ni moja. Sasa hiyo 9, 10 ni kwamba Etienne Ndayiragije ameshataja kikosi chake cha timu ya taifa ambacho kinajiandaa kwa ajili ya michuano ya Chani 2019, na kama unavyojua mechi ya kwanza ya Chani tunaanza kucheza na timu ya taifa ya Kenya mnamo Julai 27, 2019 ili kuweza kufuzu Chani 2019 ambayo ni michuano inayohusisha wachezaji wa ndani. Sasa kilichofurahisha zaidi ni kwamba wale wachezaji vipenzi vya Watanzania, ndio zungumzia wale wachezaji ambao walionekana wana damu ya kunguni kwa kocha Emmanuel Amunike, kwa sasa wote wameitwa na timu ya taifa ya Tanzania, yani na kocha Etienne Ndayiragije. Wachezaji hao tunazungumzia namba 1 Ibrahim AJIBU Migomba, kama unavyojua tayari yuko ndani ya nyumba. Jonas Mkude na yeye ndani ya nyumba, bila kumsahau Chiza Ramadhani.